Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Ni kweli sasa hivi nafikiri pale ofisi za KUWASA kuna migogoro mingi hasa kuhusu bili za maji.
Naam. Mm.
Na kwa nini tunazungumzia sana maji? Kwa sababu maji ndio uhai. Asilimia karibu 90 ya maisha ya mwanadamu yanategemea maji. Kwa hiyo kipi kinachangia sana bili kuwa kubwa? Moja, kuna utaratibu hapa tunazungumzia haki. Mwananchi usikae tu kwamba umekaa mwezi huu hujamwona msoma mita kaja kwako alafu wewe ukaridhika, au msoma mita alikuja akakusomea lakini hujapata ujumbe wa kupata kiasi unachotakiwa kulipa na control number, wewe ukaridhika.
Mm. Mm.
Unapoona mwezi umepita msoma mita hajaja kukusomea, unatakiwa wewe umfuate mtoa huduma wako, umwambie sijaona msoma mita nyumbani kwangu.
Okay.
Faida yake nini? Faida yake kwamba inawezekana mwezi huu umetumia maji, ujue mita inaendelea kusoma.
Mm.
Mtuma bili anaweza akakutumia bili kwamba ulitoka kwa matumizi haya na umetumia sifuri kwa sababu msoma mita hakuja. Na kutokuja kuna mambo mengi.
Mm.
Anaweza akaja akakuta geti lako limefungwa, hakuna mtu nyumbani.
Okay.
Lakini pia anaweza akaja akakuta ile mita umebana, kuna kile chuma fulani huwa kinawekwa pale kwenye mita, wengine wanabana na kufuli afu funguo wanaondoka nazo. Anakuja naam, naam.
Kwa ajili ya kuweka ulinzi labda watu wasiweze kuharibu ku.
Sasa haja akikuta, hajakuta mtu wa kumwambia kwamba wa kumfungulia ili asome.
Okay. Anasema kwamba hawa wasoma mita, hawa wasoma bili za maji ni wezi. Sasa sijui ni wezi wa maji au wezi wa nini, kwa sababu kwa maelezo yake anayoeleza hapa ni kwamba wanafika kusoma mita lakini hawamshirikishi muhusika au mtu anayemkuta pale. Wanafika wanaandika andika hapo wanaondoka. Lakini pia nikikumbuka wiki iliyopita kuna swali pia la msikilizaji akauliza, kwani hawaruhusiwi kusalimia? Kwa sababu wakifika hata kama mmekaa uwanjani pale, watapita tu, watafika kutafuta ile mita ilipo, watasoma, wataondoka. Sasa hatuwezi kuwanyoshea vidole moja kwa moja ni wezi, kwa sababu hata yeye pia hajafafanua wanaiba nini.
Naam.
Wanaiba maji ile wanaongeza unit katika kusoma, au wanaiba vitu vilivyopo pale, kwa sababu maelezo yake pia umeyasikia hapa.
Naam.
Sasa hebu kwanza tuanzie hapa kwenye utaratibu wa kusoma mita upo vipi, kwa sababu nyie mnakutana nao hawa moja kwa moja. Utaratibu wa kusoma bili upo vipi?
Akiwa awe na kitambulisho.
Okay.
Na nafikiri mamlaka ya KUWASA imewapa vitambulisho, anatakiwa awe amevaa kitambulisho kama nilichovaa mimi.
Mm.
Kwa hiyo anapokuja pale na lazima asalimie pale, amekuja kwenye mji wa watu.
Kabisa.
Utaratibu wa Mtanzania ni kusalimiana.
Tunasema uungwana ni kujuliana hali.
Uungwana. Naam. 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 Kwa hiyo anatakiwa aingie kama ni uani, abishe hodi uani, kama wapo waje waambie nimekuja kusoma mita. Ili lile swali la kwanza ulioniuliza kwamba haki yake ya kujua hii mita inasomwaje, amuulize akiwa pale.
Mm.
Labda itokee kwa bahati mbaya hayupo, ndo anaweza akasoma akaondoka, lakini ni haki kabisa ya mwananchi msoma mita anapokuja wawe wote pamoja. Msoma mita anatakiwa wakati anataka kusoma amuite mteja wake, bwana, leo nimekuja kusoma mita, leo umetoka kuanzia hapa mpaka hapa.
Mm.
Na kama atakuwa hayupo, basi atakutana na ule ujumbe, na ule ujumbe na wenyewe umewekwa vizuri. Kabla ya bili haijachakatwa, ni lazima wewe umejiridhisha. Kuna muda huwa unapita hapa karibu wiki nzima, ili wewe uangalie kile kiasi alichokuja kusoma kwamba umetumia, je, ni sahihi au sio sahihi?
Mm.
Kwa hiyo ni haki ya mwananchi kabisa. Nimtoe wasiwasi ndugu yangu jeshi la mtu mmoja kwamba ni haki yako kujua mpaka jina lake, kwamba msoma mita wangu anaitwa fulani kwenye eneo langu, na awe na kitambulisho chake kumtofautisha na wewe. Saizi wezi wa mita ni wengi.
Yeah, kabisa.
Ni lazima awe na kitambulisho, na ni haki yako kumhoji, bwana, umetoka wapi?
Mm.
Sijaona kitambulisho chako, kwa sababu asije akakuibia. Ni haki kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kama msoma mita atakuja, basi mwambie awe mkarimu kwako, lakini wewe utoe ushirikiano kwake, japo wananchi na sisi tuna changamoto kidogo.
Mm. Sisi kibao kimetugeukia na sisi watumiaji wa nishati.
Naam, tunapodai haki tuna wajibu pia na sisi. Ushauri kwa elimu, wanakaribishwa ofisini kwetu siku zote za kazi kuanzia Ijumaa tatu mpaka Ijumaa, Masaa ya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni. Kwa kama kuna swali lolote wanaruhusiwa kuliuliza kwa namba yetu ya simu ambayo inakuwa ipo wazi kwa masaa hayo ya kazi. Namba yetu ya simu ni 0758 82 94 01.
Nambari zao ni 0758 82 94 01. Kuanzia mwanzo ni madini ulikuwa ukiyasikiliza, madini tu yanapangana. Umepata kushiriki pia kipindi hiki kutoka pale ulipo. Nambari za simu ndio daraja ambalo limetuunganisha kutoka huko ulipo na sisi hapa ndani ya studio. Siku ya leo tulikuwa tukiangazia haki ya kupata taarifa, ambapo nilikuwa na katibu wa EWURA CCC mkoa wa Kigoma ni Stefano Wilson Kashindi, na mimi ni William Kasanga, nahodha wako hodari kabisa. Hivyo ndivyo ninavyokuaga.